Oya, mambo vipi mtazamaji wa EMP Online TV? Leo kwenye segment yetu ya interview tumekutana na B2K, tupo na B2K, tumepata bless ya kuongea naye, kuzungumza naye mengi. Najua mnamfahamu, ni msanii wa mtaani. Yaani mtaa unamkubali kuliko watu wanavyojua. Mimi namjua kwa sababu ni mtoto wa mkoani, natembea mikoa mingi, ngoma zake nakutana nazo, naheshimu na najua uwezo wake. B2K, mambo fresh?
Kama kawa brother. Bomba kabisa.
B2K bwana, muziki wako wewe umekuwa ni mziki tofauti na wasanii wengi sana na umekuwa umewa inspire watu wengi. Nimekutana na wasanii wengi wanakumention kwenye stori zao kwamba bwana, unaona B2K yani hatumii nguvu sana, yani anafanya mawe, media zisupport ili mradi ana wadau wake mtaani, muziki wake unaenda. Yani ilikuwaje ukapata ubunifu wa hivyo ukaja tofauti, mtoto wa mtaani, na ukawa mkubwa na mtaa ukakupa heshima?
Mimi nafikiri kwanza kufanya mziki mzuri, lakini pia kufanya mziki mzuri ukiwa unaachia mara kwa mara, maana yake kama utaachia ngoma leo utaongeza mashabiki watatu, basi ukiachia ngoma inayokuja utaongeza mashabiki 9. Kwa hiyo ukiwa unaachia kila siku mashabiki wanazidi kuongezeka. Ilikuwa inafika stage unakuta watu wanaku-DM au ukipost kitu wana comment. Kwa hiyo mambo unajua sana lakini hatukuoni ukifanya ma interview kwenye mamedia makubwa kwenye manini na ngoma mtaani zimeingia. Shida nikamwambia sio kwamba mimi sipendi kufanya interview kubwa. Hakuna mtu asiyopenda hicho kitu. Sio umeelewa? Lakini kuna kuta unakuta muda haulikuwa hujafika. Sio umeelewa? Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, mtaa unaelewa na magoma yanapigwa media zote.
Da, safi sana bwana. Sisi tumeanza kukufahamu mtaani kabla hatuja kufahamu kwenye media. Umeona?
Yes.
Tumekufahamu zaidi mtaani, yani mtaa, mtaa. Siku moja nilikuwa nipo nadhani Kigoma, kama sio Kigoma kama nikakutana na ngoma zako zinalia sana na nini. Nikasema huyu ni nani bwana, ni fulani, umeona?
Yeah.
Okay. Sasa katika story zangu nina mwanangu mmoja anaitwa Chemical. Ni mwanangu sana, tunafanya naye vimeo. Sasa wakati tumetulia akananiambia B2K, yani kuna mshikaji anaitwa B2K pia nimefanya naye ngoma, yule ni mkali na nini, umeona? Kwa ikanipa imani na ikanijengea kwamba okay, kumbe hata wakubwa wana uwezo wa kuamini mdogo kulingana na muziki mzuri.
Yes,
Umeona? Yani inakuwaje kwa sasa hivi au kuna management ulipata ya mtu mkubwa baada ya kutoka mtaani ukaenda vup kwa watu sasa, kwa wasanii wakubwa, media na nini na vitu kama hivyo?
Mpaka hapa ninapoongea na wewe mimi sijawahi kuwa na manager bro. Niko mimi kama mimi. Na uongozi nilionao wa Stabit ni uongozi ambao nimeutengeneza mimi. Kwamba bwana Douglas njoo wewe utakaa kwenye nani ya manager, wewe labda utakaa kwenye manager wa studio, wewe manager yangu utakuwa unanifanyia kazi 1 2 3. Kwa hiyo sijawahi kupata mtu akaekeza hela. Kwa hiyo mpaka hapa ambapo nimefika ni hasa za mimi na mabrother zangu ambao wananisupport. Yes.
Na Stabit inaitwaga Stabit, ile huwa ni record label yako au?
Yes, Stabit. Yes, ni studio yangu kabisa. Yaani magoma yote ambayo unayasikia B2K, sijui tunaendana, sijui uhakika ama upendo unaongeza. Yaani magoma yote nimefanyia kwenye studio yangu.
Oh, da, safi sana bwana. Hujatoka lakini ukawa na studio na ukafanya magoma yakaenda.
Ya kweli bro, ni kwa sababu tunapata support. Unajua sisi tunafanya mziki upigwe media mtaa kusudi uingie mtaani tupate support za wanakijiji mtaani pia. Sio unaelewa? Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni msanii ambaye nimeutoa mziki kutoka studio unaenda mtaani na sio media.
Alafu ukarudi media
Yes. Ukarudi media. Kwa hiyo unakuta nimefanya nguvu kubwa sana. Ilikuwa kuna inafika kipindi unakuta labda unaweza kuachia goma unaenda kuomba interview. Changamoto zinakuwa nyingi. Tukufahamu bwana wewe nani, unajua zile. Kwa hiyo roho inauma kwa sababu mimi naamini kuna watu wameshikilia, yani kuna watu wapo pale juu ninawaona. Mbona wale mimi naweza kuimba zaidi yao? Kwa nini wao wanapata nafasi mimi sipate nafasi? Lakini unakuta kuna muda unakuwa haujafika. Kwa hiyo nilikuwa nalazimika nikiachia ngoma, kwa mfano kama nikija Dar es Salaam, basi nitaenda kununua memory debe. Najaza nyimbo zangu kwenye memory zote, naanza kupitisha mtaani. Nagawa tu bure, yani kama dereva boda boda, sijui mawapi, nagawa tu bure. Muziki ndivyo ambavyo umeingia mtaani. Kwa hiyo ikabidi nijiongeze, plan A inashindwa basi plan B na napambana nayo.
na ngoma ulikuwa unasambaza mwenyewe.
Yes, mimi mwenyewe, yani mimi nilikuwa naingia Kariakoo pale na tifua pote pale, yani nashinda siku mbili pale. Mimi ni kugawa tu nyimbo kibanda kwa kibanda. Yes.
Noma sana. Sasa nimepata experience kubwa sana kwamba muziki una uwezo wa kufanya vyovyote unavyoamua wewe, ili mradi wewe unafanya muziki mzuri.
Yeah.
Hapa katikati mwaka jana nadhani nilikuona kwenye Wasafi Festival.
Yes.
Ilikuwa kwenu kule.
Iringa ya.
Kwa Iringa ulitifua sana mwanangu.
Yes, kule bana nyanda zetu zile. Kule mimi sina pressure napo kabisa. Yes, kuanzia Morogoro, Iringa, sijui Songea, Dodoma, Mbeya, Sona, Njombe, Rukwa huko Katavi. Si hamna shida kule.
Aisee, ongela sana bwana, mi naona ukubwa wako pia na kutegemea sehemu mbali sana. Majuzi kati nimekutana na ngoma yako mpya kali sana, video kubwa, naona kabisa unapiga hatua zile ambazo zinatakiwa.
Kweli bro, na lakini tunafanya vile kwa sababu unaona sasa kadri tunavyozidi kuendelea mziki unakuwa mkubwa. Mimi na mangoma mpaka yana milioni viewers. Kitu ambacho mimi nawajua mastaa wengi hawana milioni viewers.
Wengi sana.
Yaani hawana, wengi 300,000, 400,000, 500,000, lakini mimi na magoma yana 700,000, 800,000, 900,000, milioni na 500,000 yako YouTube. So umeelewa? Ni kwa sababu ya nguvu ya mtaa. Yes.
Hicho kitu ndo kitu ambacho huwa naheshimu sana kwako. Mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana, afu nimekujua muda sana. Baada ya kuwa nakufuatilia nikakufahamu. Ninaheshimu sana nikiona ule ukubwa wako na mtaa. Yaani mtaa ndo umekutoa hapa ukakuweka hapa. Naheshimu sana. Naheshimu sana, nakubali. Mimi naamini kuna vitu vingi vingi vinakuja.
Ya kweli hata mimi naamini hivyo kwa sababu mimi katika ndoto zangu za muziki, wakati naanza muziki wangu nilikuwa nauza nyanya mtaani, nauza nyanya mtaani zile, nasema nitafuta hela za kwenda studio, nitafuta hela za kwenda studio. Kuna siku nakumbuka nilipambana nikafanya kazi moja, nilipofanya kazi moja nikakutana na brother moja anaitwa Edo. Akanisikiliza, akasema mdogo wangu, hii kazi yako hii nzuri sana. Haina quality lakini ni nzuri sana. Simaanishi kwamba haina quality siwezi kwenda kuisupport, no. Nitaenda kuisupport kwa sababu hauna uwezo wa kuingia studio zenye quality kubwa. So ninavyoipiga hii, hakikisha unajichanga, hakikisha unapambana upate hela nzuri ya kwenda kufanya ngoma kwenye studio nzuri zaidi kusudi tupande. Kwa hiyo ile ilikuwa ilinipa moyo. Kwa hiyo yule brother ndo akaniambia, mdogo wangu, wewe nyanya sio kipaji chako. Kipaji chako ni muziki, basi fight kwa ajili ya muziki wako. Kwa hiyo kutoka pale nikaanza kufight bro, ya brother akaninyanyua, akaanza kupiga ngoma zangu. Kuna baadhi ya watangazaji pia nilikuwa nawafuata wanisaidie kupiga ngoma kwa kule kusini, wakagawa wataki. Baadaye wakaanza kupiga hivyo hivyo, tunaenda mdogo mdogo. Kwa hiyo hakuna kitu kinaanza rahisi. Lazima ujue unavyoanza, kila mtu anaanza kukudharau. Anaona hiki mbona, yani unajua mtu anaweza kumpata hapo akakuangalia akakudharau. Yes, lakini mimi mtu akinidharau natumiaga njia kubwa sana kumfanya awe shabiki yangu. Yaani huwaga sichukii kwa nini amenidharau, bali huwa nafurahi kwa sababu ananiongezea akili ya kunifanya mimi nipambane zaidi aje kuwa shabiki yangu.
B2K, mimi nikisema tufanye interview na wewe, tutafanya interview muda mrefu sana. Mimi nikuombe tupate muda wa kuzungumza. Yaani tupate muda kwamba tupange siku, tuongee, tuongelee mziki wako tu. Kwa leo mimi nashukuru kwa uliponifikisha, ulichoniongelea, ulichonifafanulia, nashukuru kwa muda wako bro.
Bana, mimi pia nawashukuru sana, asanteni, karibuni. Tuko Free Nation ndo nyumbani kabisa. Mimi naitwa Starbit Boy B2K Mnyama, Kusini Icon Makambako. Bana, support muziki mzuri. Nawapenda sana.
Asante bwana. Tulikuwa na B2K, usisahau kusubscribe AMP Online TV. Tutakuja naye muda so mrefu, siku kadhaa tutakaa naye, tutapiga naye story, vitu vingi, utajua vitu vingi kutoka kwake.